Warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya anak-anak hari ini? Mudah-mudahan kalian senantiasa dalam keadaan sehat walafiat. Sebelum melaksanakan kegiatan pembelajaran, alangkah lebih baiknya marilah kita awali dengan membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. Pada pertemuan kali ini, Bapak akan mengajak kalian belajar pendidikan agama Islam dan budi pekerti pada kelas 4 bab 2 semester ganjil. Materi yang akan Bapak sampaikan yaitu Teladan Mulia Asmaul Husna. Pada kegiatan pembelajaran kali ini, diharapkan kalian memahami makna dari Asmaul Husna, kemudian menyebutkan 5 Asmaul Husna dan mengimplementasikan keteladanan yang dapat diambil dari Asmaul Husna dalam kehidupan sehari-hari.
Ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Ya Salamu ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Hayyu ya Badi ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahharu ya Wahhab ya Razzaqu ya Fattah ya Alimu ya Qabid ya Basitu ya Khafid ya Rafi'u ya Mu'iz ya Muzillu ya Sami' ya Basiru ya Hakam ya Adlu ya Latifu ya Khabir ya Halim ya Azimu ya Ghafur ya Syakuru ya Ali ya Kabiru ya Hafiz ya Muqitu ya Hasib ya Jalilu ya Karim ya Raqibu ya Mujib ya Wasi'u ya Hakim ya Wadudu ya Majid ya Ba'isu ya Syahid ya Haku ya Wakilu ya Qawiyu ya Matin ya Waliyu ya Hamid ya Muhsiyu ya Mubdi' ya Mu'idu ya Muhyi ya Mumitu ya Hayyu ya Qayyumu ya Wajid ya Majidu ya Wahid ya Ahadu ya Samad ya Qadir ya Muqtadir ya Muqaddim ya Muakhir ya Awalu ya Akhir ya Zahiru ya Batin ya Wali ya Muta'alli ya Barru ya Tawwab ya Muntaqim ya Afu ya Raufu ya Malikal Mulk Zul Jalali wal Ikram ya Muqsitu ya Jami' ya Ghaniyu ya Mughni ya Mani'u ya Darru ya Nafi'u ya Nuru ya Hadi ya Badi'u ya Baqi ya Warithu ya Rashidu ya Sabur ya Zal Jalali zikru.
Semangat anak-anak, marilah kita awali pembelajaran kali ini. Perhatikan video yang Bapak tayangkan berikut ini.